Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu mu wazima na mnaendelea vyema na majukumu yenu ya kila siku. Karibu katika kipindi chetu cha kila juma. Kipindi hiki kinakwenda kwa jina la Tutafakari kwa Nyimbo za Dominika. Kwa kupitia nyimbo za Dominika za kila Dominika husika, basi tunakuwa tunatafakari ujumbe ambao unakuwa umekusudiwa kutoka katika nyimbo zile. Na kwa wiki hii ama Dominika hii tunaenda kuangalia nyimbo za Dominika ya 25, na nyimbo inayotufungulia maadhimisho yetu ya kiliturujia katika Dominika ya 25 ni unakwenda kwa maneno yafuatayo: Bwana asema, mimi ndimi wokovu wa watu, katika shida yoyote wakiniita, nami nitawaitikia, nami nitakuwa Bwana wao milele. Naomba kwa moyo mkunjufu tusikilize na tutafakari kwa nyimbo ifuatayo.
Ewe Bwana, umeridhia nchi yote, umewarejeza mateka wa Yakobo.
Mpenzi mtazamaji wa IMANIHAI Online TV, baada ya kusikia wimbo huo mzuri, basi tutafakari maneno ya ujumbe unaopatikana katika wimbo huo. Wimbo huo unatueleza kwamba Mwenyezi Mungu ndio wokovu wetu. Tunapozungumzia wokovu, tunazungumzia ile hali ya mtu kukombolewa kutoka katika hali mbaya na kwenda katika hali njema ya kimaisha. Mwenyezi Mungu ni wokovu wa watu wake, na hii amejipambanua tangu Agano la Kale hata Agano Jipya. Tunaona katika Agano la Kale alipowaangamiza watu waovu kwa gharika, alimwokoa Nuhu. Hata katika kule Sodoma na Gomora walipochoma watu kwa moto, alimwokoa Lutu na watoto wake. Lakini zaidi ya yote tunaona wana wa Israeli walipokuwa utumwani kule Misri, Mwenyezi Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri na kwa kuwavusha kwenye bahari ya Shamu, na wakati huo wana wa Israeli wakafa baharini. Na hata walipokuwa kwenye safari ngumu ya jangwa, aliwaokoa na njaa kwa kuwalisha mana na kwale, lakini pia aliwapa maji kutoka katika mwamba mgumu kabisa, akawaokoa na kifo cha kiu. Kwa hiyo daima Mwenyezi Mungu amekuwa msaada wa daima kwa watu wake. Lakini pia wokovu mkuu ni ule aliofanya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja akaacha enzi na utukufu, akateseka, akafa msalabani, akamwaga damu yake, na leo hii sisi tumekombolewa. Ndugu mpendwa, Sisi tunashiriki katika ukombozi huo kwa kubatizwa. Tunapobatizwa tunafanywa kuwa watoto wa Mungu, na kwa kupitia njia ya Bwana wetu Yesu Kristo tunakuwa taifa teule la Mungu, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme na watu wa miliki ya Mungu. Kwa hiyo tusiuchezee uokovu tuliopewa, tuufanyie kazi uokovu tuliopewa, ili haya mastahili tuliyopata ya kukombolewa yasije yakapokonywa kwetu. Tujitahidi kutembea katika njia ya uokovu kwa kupenda kusali, kwa kupenda kusoma neno la Mungu, kwa kuwasaidia maskini na wahitaji. Lakini na sisi pia tuwe wakombozi kwa wale wenye shida na mahitaji mbalimbali wanaotuzunguka, ndugu zetu, watu wa familia yetu, majirani zetu, Watanzania wenzetu na wote wale ambao wanapitia mateso fulani fulani ambayo kwayo wanahitaji kukombolewa, wanahitaji kuwekwa huru, wanahitaji kusaidiwa ili na wao pia waweze kufurahia maisha na kumtukuza Mungu katika hali njema kama sisi tunavyofanya. Ndugu wapendwa, wimbo wetu wa katikati unatoka katika Zaburi ya 54 na tunasoma kutoka aya ya kwanza mpaka aya ya 4 na aya ya 6. Kiitikizano ni kutoka kwenye aya ya 4, na aya hiyo ya kiitikizano inasema, Bwana ndiye anaitegemeza nafsi yangu. Bwana ndiye anaitegemeza nafsi yangu. Nikualike kwa moyo wa ukunjufu na furaha kubwa tusikilize wimbo ufuatao na tutafakari pia kwa njia ya wimbo huo. Karibuni.
Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema.
Ndugu zangu katika Kristo, tumesikia wimbo mzuri kabisa, wimbo ambao unaamsha tafakari katika maisha yetu. Ni zaburi ambayo ameitunga Mfalme Daudi, na historia ya zaburi hii inaonyesha kwamba ni sala ya Mfalme Daudi wakati mgumu, wakati akipitia mateso. Na historia inaonyesha kwamba Mfalme Daudi alikuwa anawindwa na Mfalme Sauli. Kumbuka Daudi kabla hajawa mfalme alikuwa mtumishi wa Sauli, na unakumbuka tukio kubwa alilofanya Daudi lile la kumuua Goliati, yule shujaa wa Kifilisti. Goliati aliwatesa kwa muda mrefu sana wana wa Israeli, lakini Daudi alikuja akamshinda. Na kwa sababu hiyo wamama waliimba kwamba Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu.
Jambo hilo lilimkera ama lilimuumiza sana Sauli. Mfalme Sauli kwa sababu hiyo akaingia na wivu, kwa hiyo akawa anamuinda, anamsaka, anamtafuta ama amalize. Sasa Mfalme Daudi alikimbia sasa kwenda kujificha, na kule alipokuwa amejificha, wenyeji wa nchi ile, wenyeji wa maeneo yale wakatambua kwamba Daudi yuko pale, na hivyo wakaenda kwa Mfalme Sauli kutoa siri, kwenda kufichua siri kwamba Mfalme Daudi amejificha mahali hapa. Na hivyo Daudi akatambua kwamba amesalitiwa na wenyeji wa Zifa katika mji ule. Na kwa sababu hiyo akasema, tazama, Mungu pekee ndiyo anayeitegemeza nafsi yangu, Mungu pekee ndiye anayeyalinda maisha yangu. Pasipo Mungu mimi siwezi kuishi. Mungu pekee ndiye atakayenitoa katika mateso ya maadui zangu wanaonitesa. Mungu pekee ndiye atakayewashinda hawa wasaliti ambao wanawinda maisha yangu, ambao wanataka kuona mimi naibika, wanataka kuona mimi nashindwa, wanataka kuona maisha yangu yanakuwa hatiani, wanataka kuona maisha yangu yanaharibika. Kwa hiyo ndugu wapendwa, Zaburi inatufundisha kumtegemea Mungu kwa nguvu zote. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Kama Mfalme Daudi aliweza kumtegemea Mwenyezi Mungu na akashinda na akatoka salama katika mikono ya Mfalme Sauli. Hali kadhalika na sisi tukimtegemea Mungu tutamshinda adui yetu mkuu ambaye ndio Shetani, ambaye anatuwinda, ambaye ndio mshtaki wetu wa kila siku, ambaye yeye ndiye anataka kuona maisha yetu yanaharibikiwa, tunaingia kwenye mikosi, tunashindwa kufanikiwa, tunashindwa kupata mafanikio, tunashindwa kupata kutimia kwa malengo yetu. Basi tumwombe Mungu katika adhimisho hili, tuwe watu wa kumtegemea Mungu katika hali zote, katika hali ya furaha, katika hali ya shida, katika hali ya mateso, katika hali ya maangamizi. Tumtegemee Mungu, tumuombe, kwa sababu yeye pekee ndio anatutegemeza katika maisha yetu. Yeye pekee ndio anazibariki njia za maisha yetu. Niwatakie Dominika njema.